BoiPlus TV na BoiPlus Media kwa upande wa Instagram. Sisi BoiPlus tunasema update guarantee, na BoiPlus Crew tuko hapa Benjamin William Mkapa. Kubwa zaidi kinakwenda kufanyika ile kilele cha wiki ya Simba, Simba Day, ambayo ni hii leo tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022. Yako mambo mengi ambayo yatakwenda kukutokea hapa, tutaendelea kukupa update mbalimbali, lakini hapa nakutana na shabiki kindakindaki wa Simba Sport, anajulikana kwa jina la Mwakitalima. Tunapiga naye story mbili tatu. Kitu gani hasa tukitegemee kuelekea katika siku hii kubwa kwa wana Simba Sport?
Ndio ukubwa unaouona. Siwezi kukosa jezi. Nilichukua jezi zote tatu kwa sababu ya ubora wa klabu niliyokuwa naye.
Leo tukio kubwa wenzenu walifanya limepita, leo zamu yenu.
Yeah.
Kubwa gani tulitegemee kutoka kwenu?
Sisi ndio tulioanzisha mambo haya, wengine wanafuata. Leo tutawaonyesha ukubwa wa Simba. Leo tutaonyesha kwa nini tumeufanya mpira wa Afrika kuwa viwango vya juu. Ni Simba Sports Club. Kwa hiyo unavyowaona watu toka saa 1 asubuhi wako Lupaso hapa, wanaingia ndani taratibu. Leo tutautapisha uwanja, hawataamini macho yao.
Eh?
Yeah. Ni kwa sababu ya ubora. Watu wanataka kuona pasi milioni 350, watu wanataka kuona pasi kilomita 380, watu wanataka kuliona pila biliani, pila minyamanyama, pila sambusa, pila kachori. Wanataka kumuona Okra, wanataka kumuona Okwa, wanataka kumuona Mohamed Otala, wanataka kumuona mtu mmoja. Surprise leo sitaki kusema, tusubiriane pale. Wanataka kuwaona, wanataka kumuona mtu mwenye pasi lula, mwenye pasi zake, asiye hata inyeshe mvua anaweza akatoka uwanjani aje chafuka. Clatous Chota Chama amezaliwa upya. Wanataka kumuona kijana bado mdogo, Handsome boy, miaka 8-9, Peter Banda. Wanataka kumuona mzee wa kunyunyiza, Papa Osman Sako.
Kwa ni balaa.
Yani Simba hii sisi huwa hatufeli na hatuna jambo dogo wala hakuna shughuli ndogo, tunakwambia shughuli jamvi.
Mnakwenda kucheza na mabingwa wa Ethiopia St George, lakini nyie kwa bahati mbaya msimu uliopita hamkuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC.
Yeah.
Wenzenu walicheza mechi na mabingwa, unaona ni mabingwa wakashindwa kupata matokeo. Vipi nyie leo mnaenda kucheza na mabingwa, mnatoboa?
Nikusaidie kitu. Kwa nini walishindwa kupata matokeo? Ndio wanaingia kwa wakubwa. Kwa hiyo ukiingia kwa wakubwa lazima upigwe, atakutana na vipigo vya kutosha. Na mimi namuombea Mungu itakapotoka ratiba Alhamisi ya klabu bingwa wampange na timu tatu ninazozitaka mimi, kama Mwenyezi Mungu akijalia.
Zipi?
Apangwe na RS Berkane, apangwe na Ahali, ikiwezekana apangwe hata na Piramidi, ikiwezekana apangwe hata na Kaizer Chiefs au apangwe na Mamelodi Sundowns. Tuangalie ukubwa. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Safari yao imewafikia. Kwa jinsi nilivyoona ni sawa sana gari unatembea pasipo kujua unakwenda wapi, unamaliza kilomita. Juzi nimewaona wanacheza uwanjani kwa Lupaso, wanakimbia kimbia. Mashindano ya kimataifa hayana kukimbia kimbia. Mashindano ya kimataifa yanataka unapiga pasi rula, unakwenda mbele, unatembea. Mashindano ya kimataifa hayana michongo, hayana michongo pesa. Mashindano ya kimataifa hayana njia za kona kona. Mashindano ya kimataifa yamenyoka kwenye rula. Kama hawana rula, wanataka kupinda pinda, basi tusubiri, wacha inyeshe tuone panapovuja. Sisi tutawaonyesha ukubwa wa Simba.
Mchezaji gani unatamani leo kumuona akiperform vizuri kwenye mechi ya leo na St George?
Sisemi mchezaji, nataka niione Simba mpya, Simba ya kimataifa, Simba inayokwenda kuingia nusu fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Wanangu mnaleta hadi wazungu eh?
Ndiyo maana ya ukubwa na ndiyo maana ya kuwa na bilioni 26.1. Lazima uwe mkubwa tu.
Haya bwana, mimi nikutakia kila la heri.
E bwana, karibu sana.
Baada ya matokeo tutafutane pia.
Sio baada ya matokeo, ikiwezekana half time njoo nitafute baada ya matokeo, wakati mnyama ameshinda kifurushi cha 4G. Hawataamini macho yao, hawataamini kitakachotokea.
Hawataamini macho yao. Ni unstoppable.
Ndiyo maana ya mzungu anakuambia hatushikiki, hatukamatiki, hatuzuiriki.
Poa bwana.
Asante sana.
Yes, alikuwa ni Mwakitalima, shabiki kindakindaki wa Simba Sport, akizungumza mambo mengi sana kuhusiana na mchezo wa leo, kuhusiana na siku yao ya Simba Day. Wao wanakuambia hawazuiliki, hawashikiki, hawakamatiki. Hii ni BOIPLUS TV, mimi ni Diana Songa, professional player nyuma ya kamera. Jumanne Makame anafanya unaniona mimi na marafiki zangu pembeni tunaonekana vizuri.